Kwa dirisha dogo la usajili, na leo ni tarehe 14 na dirisha lenyewe linafungwa tarehe 15. Young Africans usiku wa kuamkia leo walimtambulisha mchezaji mpya kutoka Zambia katika timu ya Power Dynamos, na huyu si mwingine ni Kennedy Musonda ambaye alitambulishwa jana na akiwa na rekodi nzuri katika ligi ya Zambia, akiwa ni mfungaji anayeongoza kwa idadi kubwa ya magoli na ni magoli 11 ambayo anayo, na amesajiliwa na Young Africans na hapo jana walimtambulisha rasmi. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa afisa habari wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia ALLY Kamwe. Tunafahamu alikuwa mzee wa mambo 10, na jana mara baada tu ya kutambulishwa kwa mchezaji huyo, asubuhi ya leo ametuwekea mambo 10 usiyoyajua usajili wa Musonda. Tukafahamu mambo 10 ambayo ALLY Kamwe ameyabainisha hapo. Jambo la kwanza, Musonda ni top scorer wa ligi ya Zambia, mechi 17 mabao 11, na ni mshambuliaji kinara wa Power Dynamos ambayo inaongoza ligi. Jambo la pili, Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi, inadhaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia. Na msimu huu wamedhamiria kumaliza ukame wao wa mataji ya miaka 12. Kwa nini wamefanya deal kubwa hivi na Yanga? Namba 3, sifa ziende kwanza kwa Rais Engineer Hersi Said. Kwa nini? Kwanza elewa kuwa TP Mazembe pia waliingia kwenye vita hii. Wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Namba 3, sifa ziende kwanza kwa Rais Engineer Hersi Said. Kwa nini? Kwanza elewa kuwa TP Mazembe pia waliingia kwenye vita hii, wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, waliweka dau kubwa pia mezani. Namba 4, lakini Musonda option yake ilikuwa Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, Rais Hersi aliacha usingizi wake na kutafuta ndege usiku na kutua Zambia. Mazungumzo na Dynamos yakawa uso kwa uso. Bao la kwanza likaanzia hapo. Namba 5, nguvu ya ushawishi, nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa kwa Kamil mbele ya Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. Namba 6, kuipiku Mazembe. Namba 6, kuipiku Mazembe kwenye usajili ambao ni wapo kundi moja na Young Africans kwenye kombe la shirikisho la CAF ni ishara ya uongozi wa Yanga kumasta sanaa ya soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. Namba 7, nini kimemfanya Musonda ikubali Yanga na sio Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. Namba 8, kumbuka Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha ufungaji bora Zambia na kuja Young Africans. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga. Namba 9, kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili ya vigogo wa Afrika ni ushindani pia kwenye ligi yetu ya Tanzania. Hersi ameiheshimisha ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hii deals itakuwa imefanya mawakala wa wachezaji wengi wakubwa wajiulize kuna nguvu gani Tanzania. Namba 10, mashabiki wa Dynamos hawajaelewa ni nini kimetokea. Waandishi wa mitandao ya Zambia imejadili kwa mshangao usajili huu. How is it possible? Hawaamini kama Dynamos wameuza silaha yao kwa Young Africans. Wakati wao wakishangaa, wananchi wanafurahi. NB zuruleni tu Ihefu, akamalizia hivyo afisa habari wa Young Africans. Lakini kutokana na taarifa hiyo ambayo ameiposti, kuna comments mbalimbali ambazo pia zimeandikwa. Faridi Musa anaandika profile akipiga makofi, lakini kuna mwingine ana comment anasema vina muda basi. Comments mbalimbali watu wamecomment huo kwenye ukurasa wa ALLY Kamwe. Huyo anasema eti zuruleni tu Ihefu watapigwa bao nyingi chuma 5 na kuendelea. Haya bana, hiyo ni taarifa ya ALLY Kamwe, msemaji wa klabu Young Africans, akizungumza kuhusiana na taarifa hiyo ya Kennedy Musonda ambaye ametambulishwa hapo. Lakini pia watu mbalimbali waliandika kuhusiana na usajili huo. Baadhi ya wachambuzi pia waliandika kuhusiana na uwezo wake, ubora wake anapokuwa uwanjani. Nilimuona pia Dominic Salamba akiandika kuhusiana na taarifa hiyo. Yeye Dominic Salamba aliandika somo kubwa ndani ya usajili wa Kennedy Musonda Young Africans. Unaweza kuona tu vyombo vya habari barani Afrika vikiandika juu ya usajili huu mkubwa ambao klabu ya Yanga wameufanya. Utaniuliza kwa nini ni usajili mkubwa? Majibu ni haya. Kennedy Musonda ni mshambuliaji kinara kwa sasa katika ligi ya Zambia akiwa na timu yake ya Power Dynamos, huku katika michezo 18 ya ligi akiwa tayari ameshafunga mabao 11. Lakini pia timu yake ipo kileleni mwa msimamo na wakiwania ubingwa wa 7, huku mara ya mwisho wakitwaa mwaka 2011, ni zaidi ya miaka takriban 11. Power Dynamos wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama 6 na wakibakiwa na michezo 16, sio kazi rahisi kuamua kumwacha kinara wao wa mabao ambayo walitamani awafikishe kwenye nchi ya ahadi kwa kuwakabidhi taji la 7 katika ligi ya Zambia.
Huyu Musonda ametikisa vyombo vya habari katika nchi mbalimbali Afrika na kuhitajika na timu kubwa kama TP Mazembe, ila mwisho wa siku ameamua kuwa mwananchi wa kijani, njano na nyeusi. Akacheka hapo Dominic Salamba kwenye nukuu yake. Jambo kubwa la usajili huu ni kuwa umefanywa kipindi cha dirisha dogo kwa mchezaji tegemeo kwa makubaliano ya pande zote tatu, kwa maana ya Musonda na watu wake, timu yake ya Power Dynamos na timu ya Yanga, chini ya kazi kubwa iliyofanywa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Usajili mkubwa kama huu unahusisha vitu vikubwa viwili: mosi, nguvu ya pesa, na pili ni nguvu ya ushawishi, na hapa ndiyo kwenye msingi wa andiko langu. Engineer Hersi Said ana kitu cha ziada kwenye ushawishi. Hebu kumbuka alivyoweza kumshawishi rais wa AS Vita na kuweza kuvunja mzizi wa timu yake na kutua Young Africans. Unakumbuka usajili wa Ki Aziz MVP wa ligi ya Ivory Coast na Kennedy Musonda. Hapa ni lazima uwe na uwezo mkubwa wa kushawishi, na huku ukiweka bayana ni nini hasa malengo ya taasisi yao kulinganisha na ndoto za mchezaji. Kwa nini mchezaji asiende Mazembe, asiende Afrika Kaskazini na akubali kujiunga na timu yako? Engineer Hersi Said alipigana vita hii kuanzia kwa njia ya mawasiliano ya simu na baadaye kupanda pipa kwenda kumalizana na bomu la nyuklia kule Zambia. Ni heshima kwa klabu ya Yanga, ni fahari kwa ligi yetu, kwani inazidi kupanda thamani kutokana na kuwa na wachezaji wakubwa na wenye thamani kubwa. Pongezi nyingi kwa rais wa Young Africans, akamtagi hapo Engineer Hersi, lakini pia akaitagi Young Africans. Hiyo ni kwa upande wa Dominic Salamba akielezea namna ambavyo amefurahishwa na kitendo cha Young Africans kumsajili Kennedy Musonda ambaye ni raia wa nchini Ghana. Alikuwa akicheza huko ligi kuu ya Ghana. Na hiyo ni kuhusiana na Dominic Salamba, mchambuzi wa soka, akiandika hivyo kuhusiana na Kennedy Musonda ambaye amechezea Zambia, timu ya Power Dynamos, akimaliza michezo yake takriban 18 akiwa na magoli 11, wakibakiwa tu na michezo 16 kukamilisha ligi ya Zambia, lakini tayari amejiunga na wananchi Young Africans, na hapo jana tayari walimtambulisha. Watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu nini ambacho Young Africans wanakwenda kukifanya. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa editing ni Bruno Kalolela.